Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital. Jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana. Niko na mchambuzi Charles hapa na atakwenda kuzungumza mawili matatu dhidi ya mpambano ambao unakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 jioni ya siku hii ya leo, ambapo Simba SC inakwenda kukutana na Azam FC. Yapi ambayo atakwenda kujiri, yeye atatupa maoni yake mawili matatu. Charles, habari?
Mambo vipi?
Safi za kwako?
Safi tu.
Naona umependeza, unang'aa.
Ukushidi wewe.
Bosi unang'aa bwana. Tupe siri ya mafanikio bwana.
Ubosi tena? Yaani kuanzia kung'aa mpaka unipeleka kwenye ubosi. Hapa hivi mtu.
Sawa sawa. Simba inakwenda kukutana na Azam na mara ya mwisho wakati wanakutana hawa watu wawili Simba iliweza kuchapa bao la goli, waliweza kuchapa goli moja. Kwako mchezo huu unauonaje?
Huu ni mchezo mgumu na mchezo mgumu hususan kwa Simba. Sio kwa sababu ya matokeo ya mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza ambao Simba alipoteza kwa bao moja, lakini kwa mazingira ambayo yanaikabili Simba kwa hivi sasa, unajua kwanza imetoka kucheza mchezo mgumu dhidi ya Raja Casablanca kwenye ligi ya mabingwa Afrika nyumbani ambao Simba amepoteza. Na wakati wanacheza mchezo huu, kwa hiyo wamekuwa na siku chache za kupumzika na kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Azam FC, kwa sababu walicheza Jumamosi, kupumzika Jumapili, Jumatatu na leo tena uwanjani, wanaingia uwanjani, na baada ya hapo wanakabiliwa na mchezo mwingine mgumu weekend ijayo dhidi ya Vipers ya Uganda, mchezo ambao kwa kiasi kikubwa unashikilia hatima yao kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo maana yake hapa Simba wanatakiwa wapige ndege wawili kwa jiwe moja. Benchi la ufundi na changamoto ya namna gani linaweza likatengeneza kikosi ambacho kitapambana na Azam FC leo, lakini hapo hapo kulinda timu isipate majeruhi na uchovu ambao utawafanya labda wasifanye vizuri katika mchezo dhidi ya Vipers ambao ni crucial kutokana na nafasi ambayo Simba wapo katika kundi lake. Kwa hiyo huo ni ugumu wa kwanza kwa Simba, tofauti na Azam ambao wenyewe wamekaa muda mrefu wamepata nafasi ya kupumzika, miili ya kupumzika kwa wachezaji na mpaka wamepata fursa ya kucheza mechi za kirafiki dhidi ya KMKM na Mlandege. Kwa hiyo wao wanakuwa na faida kubwa kulinganisha na Simba katika nyanja hiyo. Lakini kitu kingine ni pressure ambayo Simba wanayo kwa sasa, kwa sababu huu ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa wao unaweza kuwa na athari ya moja kwa moja katika mbio za ubingwa. Ukitazama kwa sasa hivi wamezidiwa pointi 6 na Yanga inayoongoza msimamo wa ligi. Kwa hiyo kwanza wanahitaji kucapitalize, kupunguza pengo hilo, either kufikisha, yani kuwa nyuma kwa pointi 3 ama kuzicapitalize kabisa, kwa maana kufuta hilo pengo. Kwa hiyo na ukiangalia kasi ya Yanga imekuwa ina mwenendo mzuri katika ligi. Kwa hiyo pressure hii ya ulazima kupata matokeo katika mchezo huu dhidi ya Azam, lakini pia na ukitazama mchezo ambao unawakabili unaofuata dhidi ya Vipers, unaiweka Simba katika nafasi finyu ya kujiandaa na kuconcentrate katika vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni wana benchi la ufundi la Simba chini ya Robert Oliveira Robertinho lina kazi kubwa ya kufanya kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitaweza kumatch hizi mechi zote mbili na wakafanya vizuri. Otherwise kwenye makaratasi unaweza ukasema kwamba possibility ya Azam wanaonekana kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo, kwa sababu kwanza wachezaji wao wamepata nafasi ya kupumzika na kujiandaa dhidi ya Simba, tofauti na Simba ambayo wamekuwa na ratiba inayobana, hawana muda mrefu wa kujiandaa kutoka mechi moja hadi nyingine, licha ya ugumu ambao wa hiyo michezo ambayo iko mbele yao. Kwa hiyo mwisho wa siku bado inabakia kuwa ni mechi kubwa na takwimu zinaonyesha Simba wamekuwa wakifanya vizuri. Hizi timu tangu Azam wamepanda msimu wa ligi kuu 2008 wamekutana mara 25, Simba wameshinda mara 8, mara 13 na Azam wameshinda mara 7 au 6 kama sikosei, na nafasi na ile mechi zilizobaki wametoka sare. Kwa hiyo bado Simba, historia inambeba Simba, lakini kwa maana ya uhalisia kwa sasa hivi Azam wanaonekana wako katika nafasi nzuri ya kuweza kupunguza hiyo unyonge ambao wamekuwa nao dhidi ya Simba.
Okay. Wanapokwenda kukutana, wapi Azam awe makini sana na Simba, lakini wapi Simba awe makini sana na Azam?
Sehemu ambayo Azam wanapaswa kuwa makini ni eneo la kiungo la Simba. Namba wanasema hazidanganyi kwa sababu safu ya kiungo ya Simba ndio Ndio imekuwa ndo muhimili au uti wa mgongo wa timu yao katika kutengeneza ushindi kwao. Unazungumzia kiwango bora kabisa kwa katika siku za hivi karibuni, mtu kama Mzamiru Yassin amekuwa azungumzwi, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili imara wa Simba. Lakini Simba wana faida ya urejeo wa Sadio Kanute ambaye alikosa mchezo uliopita dhidi ya Raja Casablanca akitumikia adhabu ya kadi. Wana mchezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye tumeona takwimu zake hadi sasa msimu huu, ndio mchezaji ambaye amekuwa involved kwenye idadi kubwa ya mabao, mabao 18 akifunga mabao 10 na kutoa assist 8. Wana mtu kama Clatous Chama ni mtu mzuri katika kutengeneza nafasi, na hata huyo Mzamiru mwenyewe hadi sasa ana assist 6 kwenye ligi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani Simba eneo lao la kiungo lilivyokuwa bora, na Azam wanatakiwa wawe makini nalo sana eneo hilo. Lakini ukija kwa Simba, eneo ambalo wanatakiwa wawe makini kwa Azam nadhani ni eneo la ushambuliaji, hasa wachezaji wanaocheza katika nafasi za pembeni. Mtu kama Kipre Junior ni mchezaji ambaye anaweza kuvunja ukuta wa timu pinzani na akatengeneza nafasi na anaweza kuharibu mpango, shape ya ulinzi ya timu pinzani. Na ukiangalia sasa hivi Simba wamekuwa na changamoto katika eneo lao la kujilinda, hususan wanapokutana na wachezaji ambao wana kasi na ufundi wa kumiliki mpira. Mtu kama Abdul Suleiman Sopu ni mchezaji ambaye amekuwa amejitanabaisha kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa tangu akiwa Coastal Union. Wana mtu kama Prince Dube ambaye mara kwa mara kadhaa amekuwa aki surprise watu, anaibukaga kwenye mechi kama hizi, japo anakuwa anaga fomu nzuri. Azam wanamkosa mtu kama Idris Mbombo, lakini bado kukosekana kwake ya kuacha pengo kubwa. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji la Azam linaonekana kuwa ni tishio sana, na ukiangalia kwa mujibu wa takwimu katika vikosi vya hizi timu mbili ambazo zinacheza hii leo, wachezaji ambao wapo kwa sasa, mchezaji ambaye amekuwa na takwimu bora za kufanya vizuri katika mechi hizi kwa maana ya ufungaji ni Idi Suleiman Nado, ambaye katika mabao 9 katika mechi 10 zilizopita, mabao 9 kati ya 9 ambayo Azam imefunga, Nado amefunga mabao 3. Kwa hiyo huyu ndio mchezaji anaongoza kuifungia yani katika kikosi cha sasa. Lakini overall mchezaji ambaye anaongoza kufunga magoli katika mechi za Simba na Yanga na Azam ni John Bocco Adebayo ambaye alifunga mabao akiwa Azam na alipokuwa Simba ameifungia Simba mabao mawili against Azam. Kwa hiyo ni mechi nzuri, na mara nyingi kama unavyofahamu mechi za Simba na Azam mara nyingi zinakuwa ni game open game, mechi ambazo watu wanafunguka, wanashambulia, tunaona soka la burudani, na ni mechi ambazo zimekuwa zinazalisha mabao kwa sababu kihistoria timu tangu zimekutana mara 25 ni mechi tatu tu ambazo zilimalizika bila goli kufungwa. Kwa hiyo mechi zingine 23 zote zilikuwa na mabao na kuanzia mawili kuendelea, wastani wa mabao mawili kwa mchezo. Kwa hiyo ni mechi nzuri, na kwa wale ambao tu wataalamu wa kubashiri, kama wataweka idadi ya magoli pengine mawili, wanaweza baadaye baada ya mechi mikeka yao ikatema.
Okay, sawa. Tuongelee sasa huu upande wa Simba SC kutokana na presha kubwa ambayo sasa hivi wamekumbana nayo, kama nilivyokuelezea hapo awali, ni kitu gani ambacho wakifanye ili waweze kuwa sawa na waweze kufanya ili waweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wa siku ya leo?
Unajua Simba ni timu kubwa, na katika mpira wa miguu tunaamini kwamba kuna nyakati ambazo lazima klabu ipite au timu ipite nyakati ngumu kama hizi. Nyakati ngumu ndo siku zote zinapima ukasema kiwango cha ukomavu au wa kifikra au wa kiakili wa timu, na hata ukubwa ndo hapo unapopimwa ni kwa namna gani ambavyo yani umepata matokeo mabovu, una respondi au unakuwa na mwitikio wako kutokana na kile ambacho umekipata. Sasa ukiangalia Simba imecheza mechi mbili mfululizo haijapata ushindi. Imeanza kucheza na Horoya ya Guinea ikapoteza kwa bao 1-0, ikaja nyumbani ikacheza na Raja Casablanca ikapoteza kwa mabao 3-0. Maana yake imepita katika nyakati ngumu. Sasa mechi kama hii dhidi ya Azam ni mechi ambayo klabu inatakiwa itoe statement, yani timu inatakiwa itoe ujumbe kwamba we are big katika hii nchi, kwamba kilichotokea ilikuwa ni matokeo ya mpira na sisi ni giant. Hiki kinakiwa responded uwanjani, ndani ya uwanja, kwenye pitch, wachezaji wanatakiwa waoneshe kwamba wao wako Simba. Simba ni timu ambayo haiwezi ikapoteza mechi tatu mfululizo. Sasa ni mtihani of course kwa Simba, kwa sababu kwanza wanapita katika kipindi chenye pressure na ni wakati wao sasa kuonesha ukubwa wao kwamba kilichotokea kilikuwa ni ajali, lakini tunanyanyuka, tunaenda mbele. Lakini iwapo unapoteza, maana yake ni kwamba bado haitoi taswira nzuri kwao, kwa maana itakuwa bado kiwango chao cha ukomavu au Hadhi ya kuchezea Simba watakuwa wanazidi kuishusha. Kwa hiyo nadhani ukisema kwamba nini wakifanye, unajua wamekuwa na muda mfupi sana wa kujiandaa na mchezo huu. Kitu kikubwa ni kwamba kuondoa matokeo ya mechi mbili zilizopita, waingie uwanjani kana kwamba wanakwenda kuanza moja, kwa sababu ukiingia na matokeo ya mechi iliyopita kuna mambo mawili: aidha pressure itakuwa kubwa sana kwako, kwa hofu kwamba tusije kurudia kile ambacho kilitufanya, hii ikapelekea timu isifanye vizuri. Lakini unaweza ukaingia kwa maana ya kupania kwamba sasa tunataka tuwaoneshe kwamba sisi ni hivi, mwisho wa siku pia hiyo kupania ikakuathiri. Kwa hiyo waingie kama wanaocheza mchezo mwingine wa kawaida na wasipanie sana na wala wasiingie na hofu kubwa sana, kwa sababu at the end of the day maisha lazima yaendelee.
Na kwa upande wa Azam nini wafanye au ambacho kitu gani wakikifanya leo wakakikosea tu basi watawapa fursa Simba kuwabamiza?
Hii ni fursa nzuri kwa Azam kwa sababu kwanza wanakutana na mtu ambaye na mnyama ambaye ametoka kujeruhiwa, na jambo la msingi kwao kwanza wasiingie na matokeo ya mechi iliyopita. Unajua ukiingia akilini na matokeo ya mechi iliyopita maana yake utawaunderrate Simba, lakini mwisho wa siku ni uhalisia kwamba Simba bado ni timu kubwa. Yaani Simba hata akikonda hawezi kuwa kaa sungura usisimizi. Kwa hiyo wanapaswa kuingia na mentality hiyo kwamba wanakwenda kukutana na timu kubwa, waipe heshima Simba. Mbinu ambazo watakabiliana nazo wasiingie katika, yani sio kwa sababu Simba inatoka kupoteza na Raja Casablanca basi na sisi tucheze kama walivyocheza Raja Casablanca, kwa sababu at the end of the day daraja la Raja Casablanca na daraja la Azam ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa resources ambazo Azam wanazo, wanatakiwa watazame mpango bora wa kuikabili Simba. Ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi ya Raja Casablanca, Simba walikuwa surprised na namna ambavyo Raja Casablanca walianza mchezo katika zile dakika za mwanzoni, kwa maana ya kutafuta bao la mapema ambalo lilionekana kama kuvuruga mpango wa Simba. Lakini hii haimaanishi kwamba Azam akicheza hivyo anaweza naye akafanya kama alivyofanya Raja Casablanca, kwa sababu mwisho wa siku aina ya wachezaji ambao wako Azam ni tofauti na wachezaji ambao wako Raja Casablanca. Kwa hiyo mimi naamini Azam kikubwa ambacho anatakiwa kifanye kwanza ni kuwaheshimu Simba, kuingia uwanjani wakijua wanacheza na timu kubwa na wacheze katika nidhamu ya kimchezo. Yaani wasichukulie kwa sababu Simba ndio wafungwa tatu maybe wakajilipua kwa muda wote wa dakika 90 kuamini kwamba tutaifunga Simba goli nyingi. Hiyo inaweza ikawa athari kwao, kwa sababu approach ya mechi ya ligi ni tofauti na approach ya mechi za mtoano. Hizi mechi za makundi ambazo wanacheza sasa hivi Simba na Yanga.
Sawa. Kwa kumalizia Charles, mshauri wa wachezaji wa timu zote mbili ambazo wanakwenda kucheza, neno lako moja.
Unajua mpira ni biashara na mashabiki wanakwenda uwanjani wanalipa viingilio kwa ajili ya kwenda kupata ladha au ushindani na burudani. Lakini pia wapo mashabiki ambao wanatazama kupitia kwenye runinga ambao wanalipa pesa zao kwa ajili ya kutazama mechi kwenye runinga. Hao wote nao wanahitaji kitu kile kile, wanapata burudani na upande ambao unashinda wapate furaha ya matokeo na upande ambao unafungwa upate majonzi. Lakini mwisho wa siku football ni mchezo wa biashara na burudani. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wachezaji waitreat mechi kwa heshima. Unajua kuna vitendo vya kihuni sana tumekuwa tukivishuhudia hizi timu kubwa zinapokutana, wachezaji wanafanya vitu ambavyo wakati mwingine sio stahiki na wanakuwa wakijihusisha na matendo ya utovu wa nidhamu, kupigana, kutemeana mate, kutoa lugha chafu labda kwa mwamuzi au vurugu vurugu ambazo hazina sababu. Sasa kwa timu kama hizi Simba na Azam ni timu kubwa Tanzania na zinatazamwa na wengi, na kuna vijana, kuna watoto ambao pengine wanatamani kucheza mpira iwe career yao, mpira wa miguu iwe career yao. Sasa wanapoona matendo kama haya, of course haitoi picha nzuri na inatengeneza taswira mbaya. Kwa hiyo jambo la msingi ni wahakikishe wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu ndani ya uwanja na wawape mashabiki na watazamaji kile ambacho, yani warudishe kile ambacho wamekitoa kwa ajili ya kwenda kuwatazama. Yani haipendezi kuona mchezo unatumika muda mwingi kwa tunasema kwa dark arts, mbinu chafu, kupigana, kutukana au vurugu na kadhalika. Watu wacheze mpira, kila upande uoneshe mbinu zake na ufundi ambao makocha wameuandaa, ili mwisho wa siku mshindi apatikane katika njia halali na end of the day tupate wawakilishi ambao wataitangaza vyema nchi yetu katika mashindano ya kimataifa.
Charles, mimi nikushukuru, lakini ni mategemeo yangu makubwa kwamba leo nitakukuta uwanja wa Mkapa.
Utanikuta au tutaenda au utapita njia yako nyingine?
Kikubwa tukutane ndani.
Tukutane kwa Mkapa.
Tukutane kwa Mkapa. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi nina nini la kukwambia zaidi ya kukushukuru, na nilikuwa na Charles hapa ameongea mengi sana. Kubwa zaidi, tukutane saa 1 pale ambapo mechi itakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Azam FC pamoja na Simba SC watakapokwenda kukichapa na matokeo yatakayoendelea, tuko hapa kukujuza yote yatakayojiri. Mimi ni Victoria Melkiadi na nikushukuru tu, endelea kufuatilia Mwanaspoti Digital.